Palipo moshi hapakosekani kuwa na moto, na dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya Rigathi Gachagua kukosa kuingia katika uongozi 2032 inaonekana zaidi, ikionekana mpinzani wake mkubwa sana upande ule wa Mount Kenya itakuwa ni Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa kule Kiharu. Watu wengi wameweza kumzungumzia kila pahali kwa social media. Inaonekana mbunge Ndindi Nyoro akiongoza sana kwa maarufu. Ni kwa mara ya pili alikuwa kule Eldoret wakati fulani na akaweza kuendusiwa na wabunge wa sehemu ile, wakaweza kumwambia wewe ndio tunakuangalia, tunakutegemea. Nataka tuangalie ni kwa jinsi gani. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ndio mchache. Kwa mara sasa ya pili ameweza kukusanyisha wabunge wa UDA 15 wakaweza kukusanyika pamoja, na ameonekana katika mikutano tofauti tofauti hata kule Banana, Kiambu, akiweza kushikanisha ma UDA members, akiweza kutoa ule mpango wa masomo bora ambao anauendesha katika kaunti zake. Wacha tuangalie moja kwa moja. Ndindi Nyoro ni mbunge ambaye ni smart sana. Yani I work too on hard kwa sababu ni very very hard working. Tuliwaona wakifanya kazi pamoja na William Samoei Ruto, hakuwa anakosekana katika mkutano hata mmoja. Tunakumbuka hata wakikimbisha ndege wakichelewa kuenda ule mkutano ambao ulikuwa wao wa mwisho. Tulimuona kila pahali akiweza kufika, lakini usisahau, hakusahau kaunti ambao anatoka, hakusahau kule Kiharu ambako Kenya mzima yeye ndiye anaongoza katika hali ya masomo bora katika nchi yetu ya Kenya. Kiharu sasa msisahau shule, anafanya renovation za shule zote, na kando na kujenga zile mpya, ameenda benchmarking. Yeye mwenyewe aliweza kusema alienda mpaka South Africa kuangalia zile miundo ya shule za aina kama ile, na ameleta ile system hapa kwetu Kenya. Na sio peke yake, ameboost mamilioni ya pesa kutengeneza laboratory, zile library na hali ya kumiki wanafunzi kuwa wako settled. Na njia moja ya kufanya wanafunzi kuwa settled ni ile hali ya school fees. Ameamua kila mwanafunzi katika constituency ile ya Kiharu watakuwa wanapata shilingi 1,000 ile ya school fees. So wanafunzi kama 15,000 wote wamekuwa catered. Hebu imagine. Na sio peke yake mambo na school fees, ameamua story na kukula. Ameamua wakule githeri mara 3 kwa wiki, na wakule mchele, na watakuwa nakula mara moja chapati kwa mwaka, kwa mwezi. So all in all, ni ile program ile ya kufanya wanafunzi ambao wanakosa chakula ya kwamba watakuwa wanafika mapema kwa sababu wanajua kuna mlo, so mambo na chakula itakuwa sorted. Ukikunywa asubuhi uji kwa shule ambayo ameweka kwa ile program yake, saa 7 ukule chakula. Akiyo enzi, I wish ingekuwa ni enzi yetu pali ambapo sisi wenyewe ndio tulikuwa tunajibebea chakula, na ukikosa chakula unajua lunch haukuli, na ukifika jioni kwa nyumba haujui kama kuna chakula ama hakuna. So Kiharu MP Ndindi Nyoro amejiweka kuwa katika ile position ya kuwa mwanasiasa ambaye ana work smart apart from kuwa ni very very hard working. Jambo lingine, amejiondoa mambo na corruption. Hakuna corruption hata moja. Tumesikia huu jamaa akihusika nayo. Hakuna corruption ama moja, hata moja. Ile kusikana ati anapigana mavita, amejiwekea ile heshima yake. Ako so respectful, hata venye anaongea, anaongea kwa heshima zingine hata wezi dhani ni jamaa ati ni mbunge pahali. Utadhani hata yeye ndiye anaongoza nchi. Wakati wote anakaribishwa pahali, hakuna vita hata moja imeshaifanyika katika mikutano yake. Angalia sasa vita vyenye zinatokelezea kati ya wabunge hata na magavana. Kule Kisii tuliona ule Osoro MP wa pale aliweza kupigana hata kukushutiana. Hebu imagine kuenda kushoot governor Simba Arati. Sasa hiyo ni kesi nyingine iko kule. Yaani mbunge wanapigana hata na governor, hawana aibu. Angalia mbunge wa Embakasi East, Babu Owino hakosangi mambo na pale. Tuende mpaka kule Kakamega. Peter Salasya saa hii amefungwa kwa sababu ya kwenda kuzozana katika mazishi na MCA wa eneo lile. So all in all, huu mbunge ambaye anaitwa Ndindi Nyoro amejipatia ile heshima yake kando na wengine kuweza kujionyesha, kupigana kwa maneno. Ye amenyamaza, ana concentrate tu na area yake.
Jambo lingine, anaunda barabara. Barabara za Kiharu saa hii nyingi, kwa sababu kuna zile milima milima, anatengeneza zile barabara za kukorogewa. Sijui kama mnazijua, kama ile barabara ya Mbagathi Way kuelekea Nyayo Stadium kule chini. Hiyo ndio barabara Nairobi mzima ambayo imeundwa vizuri, barabara ambayo huwa haibomoki kwa sababu ilifanyiwa ile kukorogewa, imewekwa chuma na barabara zake tu ni zile anamwaga marom, amwagi tu mchanga kama barabara zingine tuliziona kule Kiambu zikiweza kumwagiliwa mchanga. Saa mchanga ikiekelewa juu ya mchanga haisaidii, lakini huyu jamaa ametoka na programu nzuri sana ya kuwekelea barabara moram, kumake sure kabisa yani utendakazi wa area ile unakuwa ni utendakazi wa hali ya juu. Jambo lingine ni jamaa ambaye haingizi mambo na tribal, haingizi ukabila katika siasa zake. Yani amejitenga kabisa hata na Rigathi Gachagua. Akienda pahali popote amekuwa sasa akikaribishwa kama Eldoret, mpaka anaendosiwa kule. Msisahau alikuwa Ukambani, alikuwa amekusanyisha viongozi wengi wa milengo mpaka zile za ODM. Anawaambia tujipange mapema ndio best. Yeah? So anatoka out of box, anafika mpaka eneo kama Ukambani, eneo ambalo tunaweza sema liko mbali sana na yeye. So all in all ni kijana ambaye anajipanga zaidi ikilinganishwa na Rigathi Gachagua ambaye amesimamia zile misimamo zake zile ni thabiti ambazo zinajulikana ni kusema ukweli ya kwamba walichagua William Samoei Ruto na ya kwamba yeye ndiye ako na shares. So hii mambo ya shares angeweza kuitupilia mbali kidogo, inaweza mpatia nafasi mzuri sana. Nyamazia, shares imeshaingia ni ukweli, lakini watu wanaichukua vibaya, hata kama ni haki kabisa ya kwamba ako na ile share kwa sababu wao ndio walimchagua. Kuna tofauti ya shares na development. Development inafaa kuenda kwa watu wote, ijarishi kama mlituchagua ama mkutuchagua. Mambo kama na health, mambo kama hizi nyumba affordable housing zinafaa kufika kila pahali, lakini mambo na shares ni zao. Kama waliwachagua, lazima unarudisha mkono kwa wale ambao walikuchagua. So tunafaa kumuelewa vizuri tofauti ya sharing na tofauti ya development. Development wanapeleka, lakini hii kuongea inamkosesha umaarufu mkubwa sana na inamfanya kana kwamba anaonekana ako na ile ukabila ama anaegemea side moja tu ile ya kule Mlima Kenya. So all in all, huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro 2027. Hapo ndio tutajua saa kivumbi baada ya kurudi uongozini kwa mara ya pili, mhula wa pili wa president wetu William Samoei Ruto. Hapo ndio makucha sasa zitaanza kutokelezea, watu wakiweza kufanya ile final touch ya 2032. Hapo ndio sasa mtajua Ndindi Nyoro ni nani, mtajua ni jamaa ako na pesa, amejipanga, kwa sababu kufanya mikutano kama zile lazima una fund na kuongea na watu vizuri. Kenya mkono tupu hailambwi, na ukitaka uongozi lazima kwanza utafute pesa. So ni watu ambao wametafuta pesa, ni viongozi wa young sana, anachangia sana sana. Na Kenya kama kawaida, kama utoi mkono hakuna mkono tupu hailambwi Kenya. Hiyo ni kitu iko. William Samoei Ruto, zile pesa ambazo alitoa kuchangia kwa makanisa, kwa mashule ni pesa nyingi sana. So all in all, ukiona mbunge ambaye pesa za basari zote anarudisha kwa constitution zake, ni kumaanisha ako na nia ingine kubwa kuliko hiyo na ako sawa. Lakini ukiona wengine hakuna development hata moja, barabara ni kumwaga mchanga, hospitali haziundwi, corruption ndio hata iko juu kuliko maendeleo. Hapo ujue sasa hiyo imeisha. Mlipeleka watu kukula. All in all, I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata hondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.